Number one, ripoti hii ni ripoti ya Ruto president na kanisa, ya kwamba Mungu anasema wote waingie kanisani watubu mbele za Bwana. Mabaya ambaye inaonekana nchi ya Kenya ni kwa sababu kuna damu imemwagika isiyo na hatia katika nchini. Number two, makanisa ya Kenya, Bwana kaniambia niseme kwao ya kwamba watubu sana na waombe zaidi. Naomba Mungu awasaidie na isije ikawa hii hukumu ya njaa inakuja, isiwe ni sisi wahubiri. Mungu atusaidie. Number three, nikaona opposition na serikali wakipingana sana mpaka kutoana vita na kukatana. Bwana akanieleza niseme hivi, tuombe zaidi kwa sababu ya jambo hili iliyo katika nchi yetu. Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, nikisema niliokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha ya kwangu, na niko na furaha kwa sababu ya leo tumekutana tena na tupate kusikia vile Mungu anavyotuongoza kwa sababu ya nchi yetu, mtazamaji. Na leo niko na imani utabarikiwa na utapata kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka kusema ya kwamba kuna mambo Mungu nasikia akiniongoza tupate kuyatengeneza na tupate kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna ombi pia nataka kupatia watu tupate kuomba, na niko na imani Mungu atawasaidia sana katika jina la Yesu Kristo. Leo mpendwa, kuna wengi ambao wananitafuta wiki hii, na niko na imani ya kwamba mpendwa, piga hiyo simu iko hapo, na nitakuelekeza vile utakuja kuniona, na ili tupate kuwa na wakati na wewe na upate kubarikiwa. Niko hapa Eastern Bypass, kwa hivyo ukipiga hiyo simu nitakueleza vile utakuja. Leo Thursday huwa na watu wengi tu ambao wanakujaga kuniona kutoka mbali, lakini Mungu ni mwaminifu, kwa maana huwa tunapata wakati wa kuingia katika studio leo katika Thursday kwa jina la Yesu Kristo. Leo mtazamaji, ningetaka kukuambia ni vizuri kila wakati unaponiona hapa upate kuelewa nimekuja ili tupate kuangalia mambo ya Mungu na vile vile tupate kuongea juu ya nchi yetu na maisha ya watu. Na ndio nikasema ya kwamba we nitafute, na najua utakapokuja tutaomba. Niliambia mpendwa, kama Mungu ananiongoza tuombee nchi, ananipatia sauti ya nchi, siwezi nikakoshindwa kusema yako vile Mungu anavyonisaidia. Kwa hivyo usikose kuja kwa sababu ya jambo lingine lote, we kuja tuombe, tuamini na Mungu atakubariki sana. Niniona nikisaidia wengi katika maombi, hata niniona nikisaidia wengi ambaye hata wengine hawako Kenya, wako nje, kwa njia ya kuomba na kutamka katika jina la Yesu. Unajua nini? Kunekosekana mtu mwenye atasimamisha Mungu katika haki na katika kweli, na ndio watu wanekosa hope na Mungu ambaye tunayesema habari zake. Lakini mimi niko hapa kwa sababu yako na niko na imani utabarikiwa sana na kutendewa makubwa na ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo buy good iko hapo ya Family Bank, unaweza kutuma kitu yako ya kuendelea katika mitandao yetu, kwa maana huwa tunalipa internet, na Mungu najua atakubariki sana mpendwa. Hata kama hatuseme juu ya hizi vitu pesa wala nini, tunakuaga na mambo mengi, lakini tunasema injili kwanza, ndiyo mengine Mungu ashughulikie. Lakini kusema kweli ni ya kwamba katika yote Mungu atatenda. Kama wiki hii ambaye tunaingia ya Monday, ndio wiki ambaye tunaenda kuondoa ile kanisa iko pale Utawala, na ili tuipeleke mahali pengine, ni kwa sababu mwenye pale pia anataka hilo sehemu. Kwa hivyo wakati huo nitakuwa nikihitaji sana wapendwa wenye wanaweza kusimama na kazi ya Mungu mahali pale tunapoihamisha. Maana kutoa kanisa ya karibu 60 by 50 kupeleka mahali pengine si rahisi, lakini Mungu wetu atatusaidia. Hiyo kazi nitakuwa nayo Monday, na Mungu najua atatutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ningetaka tupate kuingia katika mambo mawili matatu ambayo inahusiana na neno la Mungu.
Kisha baadaye nirudi niseme ya kwamba nchi yetu ya Kenya inahitaji maombi mengi sana. Nchi yetu ya Kenya inahitaji watu watakayeomba kanisa. Hebu nikwambie bila shaka, ukiangalia katika YouTube zangu mwezi wa 10 niliambia kanisa ya kwamba hii kanisa la mitandao, niliwaambia na uangaliage mitandao ya Apostle, najua utajua Apostle anaongea kweli ama asemi kweli. Ilikuwa nadhani ya mwezi wa 10, nikaambia wapendwa tuombee nchi yetu sana. Ni kwa sababu Mungu alinifunua macho akanipeleka nchi ikiwa imevamiwa na spirit ya ukame. Na nikaambia kanisa tuiombee sana. Nadhani hata ukienda kwa TikTok yangu utaona mambo hayo, niliweza kuleta hiyo tukilipu tudogo. Nikaambia kanisa watu waombee nchi yetu kwa sababu ya mvua. No, kwa sababu ya ukavu ambaye unaekuja kwa nchi. Na kisha hiyo tu mwaka, hiyo wakati nikaambia watu waombee mvua wa 2026, ni kwa maana kulionekana kukiwa na mvua mzuri na mvua baya. Kwa hivyo niko na imani wapendwa, tutaendelea kuiombea nchi yetu na kuiweka mbele za Bwana, kwa maana already nahitaji pia watu tutasimama na wao katika maombi. Lazima tuombee nchi yetu, Church of God, ni kwa sababu ya Bwana. Nirudi niseme mambo mengine, Church of God, ya kwamba ni vizuri vile vile ambaye uko hapo na unanisikiza, tupate kujitoa mwanga, tuombee nchi, sio ile kusema ya kwamba ni kusema tu, tuiombee nchi. Angalia mambo ya grade 10 mpaka saa hii wajaingia kwa shule. Hii serikali inahitaji Mungu na inahitaji maombi yetu, Church of God. Serikali, I mean, nchi yetu haienendi vizuri, inahitaji watu ambaye watasimama, waiombee, waambie Mungu. Ni kwa sababu tusiposema sisi ambaye tunasema, ni nani atakayesema? Kama saa hii nilikuambia kwamba kuna njaa iko pale mbele ambaye inaikuja, kunahitajika watu ambaye watasikana na mimi tuiombee nchi yetu na tusimamishe nchi yetu mbele za Mungu, na ili nchi yetu isije ikapatwa na mabaya na sisi tuko. Nafurahia wapendwa ambao wananiongelesha wakiwa hata nje ya Kenya, wakiniambia Apostle, tunaona vile uko na mzigo wa nchi yetu. Na ni kweli mimi niko na mzigo wa hii nchi. Niko na imani mpendwa, kama tutakuwa watu wa kujitoa na kusimama kwa sababu ya nchi yetu, niko na imani Mungu atafanya mambo yakae kuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine si kuongea mambo ya vile siasa inaendelea, vile mambo inaendelea. Wakati mwingine ni vizuri tupate kuwapanga ili mpate kuelewa na kujua. Ninakupatia na nafasi safari hii. Naomba Mungu anipatie watu 100 hapa, anipatie watu 100 wa maombi. Wacha nipeane mwelekeo kidogo basi, kwa sababu ya maombi ambaye nataka tuweze tukiokuombea nchi yetu. Ni kwa sababu mpendwa, kama vile nimekuambia mara nyingi ya kwamba nchi yetu inahitaji maombi. Hiyo namba iko hapo ambaye unaiona, nitumie message uniambie Apostle, tutaingia kwa hii maombi. Unaweza kwenda kwa hiyo namba tu kwa njia ya WhatsApp, kisha baadaye uniandikie kule kwa WhatsApp, uniambie mimi ni wale watu wa maombi ambaye nataka Apostle tusikane na wewe tuombe. Na hii maombi naweza kusema nitaitisha mwezi wa 3, na tutakuwa tukiomba. Hata wakati mwingine tunaambiana tuombe kwa simu, wakati mwingine tunaambiana tuombee. Sikiza, wakati mwingine ninasema tuombe hapa kanisani ama tukuje kwa kesa moja ya kuombea nchi yetu. Lakini kwa sasa hebu niandikie message uniambie Apostle niweke mmoja wa maombi, na mimi niko na tayari, sitakosa masujaa wa imani ambaye tuko tayari kuombea nchi yetu. Ni kwa sababu ya Bwana. Nchi yetu inahitaji maombi kanisa. Nchi yetu inahitaji maombi, kama vile nilivyokuambia kwamba kama sisi hatutaomba tutarudi kusema ya kwamba na ikawa ya kwamba tungeombea nchi yetu, lakini sasa hebu angalieni vile mambo inavyoendelea. Lakini kama tutajitokeza mwanga, tuombee nchi yetu, tusimame kwa sababu ya kanisa, tusimame kwa sababu ya nchi yetu, tusimame kwa sababu ya uchumi wa nchi. I am tell you, kutakuwa na revival katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka niongee mambo mawili matatu inayohusiana na nchi yetu, na leo nimekuja kama nabii wa Mungu.
Usike pale. Leo nimekuja kama nabii wa Mungu ili nipate kuongea na wapendwa katika nchi na tupate kuiombea katika jina la Yesu Kristo. Nataka kwanza tuangalie katika kitabu kimoja hapa na kisha baadaye tutapata kubarikiwa in the name of Jesus. Nadhani ni katika kitabu kia Amos ya kwamba mara nyingi Mungu hafanyi mambo kama hakujulisha watumishi wake. Hebu kwanza nikuletee mstari, ukisha baadaye nikuambie ni mambo gani nataka tupate kuongea habari zake. Ni kwa sababu niko na imani kuna jambo Mungu anataka kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Amos 3 na mstari wake ni wa 7. Ama nianzie mstari wa 6 katika Amos 3 mstari wa 6. Hebu tuangalie Biblia na Mungu atatubariki sana. Nasoma hii yangu ya simu na ili tupate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bible inasema ya kwamba, je, karubeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyo ileta Bwana. Yaani nchi itapatwa na jambo baya na iwe tu inakuja Mungu maybe hakuiona ama hakusema ikikuja. Hakuna kitu kama hiyo kitaweza kutendeka. Mungu, hakuna kitu kitamtoka Mungu na nyuma katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 8, wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Biblia inasema mstari wa 8, simba amekwisha guruma, ni nani asiye ogopa? Nataka tusikane katika jina la Yesu Kristo. Bibi Mungu anauliza ya kwamba je, kuna jambo linaweza kukuja inji na lipatikane katika inji ati inakuja na Mungu hakujua ikikuja? Biblia inatuambia kwamba hakuna kitu kama hicho kinaweza kutendeka katika inji kama Mungu hakuiona. Kwa hivyo wakati ninavyoongea kulionekana kitu kinaitwa ukavu wa inji. Nadhani niliwaeleza mwezi wa 10 ya kwamba tuombee jambo hili, ni kwa sababu kunaonekana inji ikiwa inavamiwa na njaa. Na ninaomba kanisa tutaliombea jambo hili, maana najua singelitaka kusikia vile imekuwa ikisikika katika injini ya kwamba kaunti kama 20 something zimepatwa na ukame. Maruninga sasa hivi kila jioni inaongea vile sehemu zingine pande ile watoto wanakufa, mifugo inakufa na kunaonekana kukiwa jangwa tulituli. Naomba Mungu akusaidie tuombee nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio Bible ikasema mstari wa 7, ikasema ya kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo hakuna vile Mungu kutafanyika kitu katika nchi na Mungu akose kufunua, akifunulia watumishi iliyo siri yake. Somebody say amina. Wacha niunganize na neno lingine ambalo linasema juu ya tuombee nchi. Wale watu ambao wanaomba, hii si wakati wa kutulia, ni wakati wa kuomba. Tuende katika kitabu cha Isaia 62. Wale ambaye tunayeomba si wakati wa kutulia. Tunaambiwa nchi ni mzuri, tunaambiwa tunaenda Singapore. Lakini Singapore tunaenda na shida, tunaenda Singapore tukikufa na njaa. Kwa hivyo lazima tupate kuomba. Na nilisema nikubaliwe niseme yangu, wewe sema yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ni vizuri mtu kusema yake ili ambaye anasikia na especially kimfinyilia. Mimi leo nataka tupate kuomba. Kisha baadaye nirudi niongee na nchi, niongee na viongozi wa Kenya. Niwaambie kwamba tupate kusimama tusaidie wale ambaye watu wanatuweka pale. Somebody say amina. Hebu angalia 62 Isaia 62 verse 6. Biblia inasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, koma, hawatanyamaza mchana wala usiku. Kwa hivyo kuna watu wanawekwa na Bwana. Hebu angalia hapa ati nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Kenya. Bible inasema ya kwamba hawatanyamaza. Wale ambao wanaomba, Na wale ambaye Mungu aneweka katika injili, na sana sana kanisa. Hizi makanisa mnaenda mnatupa bomu, ndio inasikilia kinchi. Hii ndio inasikilia Kenya. Kumbuka Kenya inajulikana ya kwamba ni mahali pa amani. Amani hailetwi na viongozi, amani inaletwa na kanisa. Somebody say amina. Hebu sikiza. Ninaweka walinzi juu yako wewe Jerusalemu. Kwa hivyo ninaweka ulinzi juu yako wewe Kenya. Hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana wala usiku. Wale wenye kuomba, Bible inasema wasinyamaze mchana wala usiku, ili Mungu alete uponyaji katika nchi yetu. Enyi wenye kumkumbuka Bwana, msimuache akae kimya. Bwana anasema enyi wenye kumkumbuka Bwana, enyi mnayeomba mchana, enyi mnayeomba usiku kule makanisani Sunday, Bible inasema msimuache Bwana anyamaze. Hebu tumujulizeni Bwana hii nchi inamuhitaji. Hebu tumujulize Bwana ahurumie nchi yetu. Nchi imekwisha chafuka. Ukiona nchi ikipatwa na njaa, ile nchi inachafuka. Mungu anekasirika, maana njaa haikuletwa katika nchi kama Mungu hakukasirika. Njaa ililetwa katika nchi wakati Mungu alipokasirika. Bwana asifiwe. Kumbuka wakati wa Elia kufunga mvua miaka 3.5, ni Israeli na mfalme walikuwa wanafanya isiyofaa. Mungu akamwambia Elia akatoka akamwambia mfalme na Israeli wote, mtajua Mungu anaishi kama nikirudi katika mji huu mkiwa mjajua Mungu wa Israeli ndiye Mungu. Wakati alipoondoka hivi, aliondoka na mvua akaenda mlimani. Miaka 3.5 kukauka, watu wakakula, wengine wakakula watoto, wengine wakaangamia, wengine wakawa na shida sana. Na wakati Mungu alipomaliza hukumu yake ya njaa, aliambia mtu wa Mungu, inuka sasa, enenda katika watu wako wangu ukawanenee na ukawaambie mvua inafika tena. Ni kwa sababu ninawapea hukumu ya kutosha. Ukiona nchi ikiachiliwa njaa, kuna kitu ambacho hakiendi vizuri katika nchi. Na isiwe ni wahubiri sisi ndio tunilete, na isiwe ni wanasiasa ndio wanileta, na especially hii damu ilimwagika ya Gen Z iangaliwe sana. Ni mwaka uliopita hii damu ilianguka kwa hii ardhi, tena ni mwaka hii tena kunaanza kusikika inakuja. Mungu anaanza kusema kuna tear gas inakuja. Wapendwa, tuangalie mzuri. Wakati nchi imemwagikiwa na damu na wamama wanapiga duru kwa sababu ya hiyo, lazima utakuja hii. Naombea sana mhubiri, mtu wa Mungu ambaye ni president wetu Ruto, aende kanisani atubu jambo hili lililotendeka katika nchi yake. Maana vile inavyoonekana kama njaa inaonekana ikikuja hivi, wale watu watalia nchini watakuwa wengi. Hata nchi yake vile anasema anapanga mambo itapanguka. Kwa hivyo ni vizuri ukanisa, wakati ambapo inatangazwa hivi, tupate kuchomoka, tuingie katika maombi. Na ndio ninatafuta timu ya maombi ili tuingie katika maombi, tuombee nchi yetu. Unabii wa kukosa mvua, nilisema ya kwamba jambo hili lisipoangaliwa mzuri kutakuwa na shida ya kukosa kila. Na nikaambia wapendwa ya kwamba mwezi wa 10 ninaiona njaa, na hii njaa inani shida, na vile inasemekana kuna njaa kila kitu, hii njaa inatoka wapi? Na nikaongea hivyo na nikamalizia, na nikaambia kanisa, hebu tuangalie pale mbele tuone kama haitakuwa vile. Lakini nikaambia kanisa tuombe sana. Wacha nisiwe wa kusema, nataka niwe wa kufanya kitendo. Na wewe pia unisaidie mtazamaji ambaye uko pale. Hii maombi ninaita, naomba please ingia kwa comment section, andika pale. Kama si kuandika nipigie simu mwenyewe. Hii mwezi wote wa pili, hii mwezi wote tunaingia wa pili, nitasukulia kila mmoja atanipigia simu, nitamsukulia. Kwa maana maybe ikawa ni mtu ambaye ako na kilio ya nchi yetu anataka tuombe. Ebu wapendwa, niwe na timu ya watu kama 100. Tutasimamisha nchi, tumulilie Mungu, tukatae hii roho ya njaa inakuja. Tukatae hii roho ya njaa inakuja. Hebu imagine inasemekana inaanza kugusa hapa Murang'a. Kwa hivyo ni kumaanisha hii jambo inaendelea kikuja. Ile damu ilimwagika mwezi ule wa 6 na wa 7, kuna shida ambayo inataka kukuja hapa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Wakati wowote kulionekana damu ikimwagika ardhini, hiyo damu iliongea. Kumbuka damu ya Abeli ilipomwagika inaongea mpaka siku ya leo, kulipiziwa kisasi. Kwa hivyo wakati ulipoona jambo linatendeka vile lilivyotendeka, kuna mabaya yalisuka katika nchini. Hii mambo unaiona sasa hivi ikitaka kuchomoka, usifikirie ni njaa ambayo inatoka from nowhere. Kuna hasira ya Mungu inaenda kuinuka kwa sababu ya hii jambo ambalo inasemekana inakuja. Nami nikasema kama mtumishi wa Bwana, nabii aliye na mponyaji kwa nchi yake, nikaita maombi. Naomba wahubiri ambaye mko pale vile vile, iteni maombi, tuombee nchi yetu. Serikali ita maombi, tuombee nchi yetu. Ni kwa sababu kuna mabaya inaonekana inakaribia nchi. Wakati kunasemekana kuna njaa inakuja, wamama, watoto wa mama maskini ndio huangamia. Wamama wazee wasio na nguvu ya kukimbia njaa kutoka pande na pande nyingine ndiye huangamia. Kwa hivyo tungetaka jambo hili litendeke katika nchini. Niliwaambia karibu miezi karibu 5 iliyopita ya kwamba ukitaka kujua mtu anekataliwa ama yule ambaye ako pale anekataliwa na Mungu, angalia mambo matatu. Jambo la kwanza, kumwagika damu ovyo ovyo. Jambo la pili, kuwa na njaa katika nchini. Jambo la tatu, kutukia kwa kukataliwa na watu. Mambo ya matatu ikiandamana, iangaliwe vizuri, utajua yule mtu ambaye anekataa katika nchini ama anemkataa. Na nikaambia watu muangalie maandiko, muangalie wakati wa wafalme wa Israeli, nini kilikuwa kinakuja wakati Mungu anekasirishwa na nchi. Hiyo mambo ndio iliyekuja. Hiyo mambo ndio iliyekuja. Mfalme alianza kukataliwa na watu. Watu wakamkataa, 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 wakamweka kando. Tena irudi pia ikaonekana ya kwamba pia ile nchi ambaye hako inapatwa na mabaya. Kumbuka katika Wafalme wa Pili sura yake ni ya 7, kuna nchi hapa ambaye wakati ule Mungu alikuwa anatumana Samaria, kuna ule mfalme pia alifanya kosa. Nini kiliyofanyika? Nchi ilipatwa na mabaya. Wamama walianza kukula watoto wao kwa sababu mfalme na Israeli waneomba miungu mingine, wanemkosea Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati wote kunaingia mabaya, kuna mtu ambaye anebababisa, haikuji hivyo tu. Somebody say amina. Kwa hivyo mimi niko na imani kanisa, tutaiombea nchi yetu, hatutanyamaza hivyo. Na nyinyi viongozi muingie kwa makanisa mtubu. Hii jambo inatendeka pale Nyeri. Jambo hilo nazidi kuendelea kuikasifu. Ni kwa sababu ukitaka kujua nchi imekataliwa ni wakati wataenda mahali panetengwa na Mungu peke yake. Wakati watu watakosa uoga wa kwa Mungu ni wakati wataenda mahali palioinuliwa, alafu wafanye vituko pale kama vile ilivyofanywa pale Nyeri. Mnasema sijui, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya wahubiri ambao wanasimama. Nashukuru Mungu sana ni kwa sababu wanekasifu jambo hilo, na mimi nasikana na wao 100%. Niseme kanisa iachanwe nayo. Hakuna jambo la kwenda kupigana na kanisa, na ipeana mwelekeo ulio thabiti. Kama mnataka nchi yetu iwe na amani na iwe na furaha, wacheni kanisa iachanwe nayo. Kama tunataka nchi iwe na furaha na amani, wacheni kuana, wacheni vifo, wacheni vifo. Hii jambo inatendeka mwaka uliopita. Tuangalia sasa, tunapewa hukumu na Mungu ya kukosa mvua nchini. Namba 2, njaa inakaribia mlangoni, milango inakaribia. Nadhani unapata kuona jinsi inakuwa. Unabii huu niliwapea mwezi wa 10, nikaambia kanisa, hebu angalieni na hisi kule mbele naona kukiwa na njaa, watu wakiwa naumia sana, lakini naamini ya kwamba Mungu atasaidia nchi yetu, Haitakuwa na mabaya kama vile ambavyo inatangazwa inayekuja. Kwa maana na wewe pia utanisaidia kama mtumishi wa Bwana, tuingie kwa maombi, tuombee nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Nayo pia niko na imani nchi yetu itakuwa ya kubarikiwa kabisa, hata kama tunatafuta uongozi wa 2027. Kanisa tupate kujua nchi hii inahitaji maombi. Hii nchi inahitaji maombi mengi sana. Hebu niseme hivi, hii uchaguzi wa 2027, I am tell you, kanisa isipoomba na iombe na iombe, hii uchaguzi wa 2027 mulisema Sabasaba mkakosa. Kwa hivyo yenyi munayenisikiza, hebu tuendeleeni kuombea nchi yetu, tusimame kwa sababu tunahitajika. Nchi inahitaji maombi kama vile unahitaji chakula ya jioni na saa 7. Ni kwa sababu nchi yetu inahitaji maombi saa hii, na tungetaka Mungu akasirike tena kwa sababu ya hii, aachilie vitu zingine. Niliwaambia Mungu akikasirishwa na nchi anaasiliaga magonjwa. Mnajua mnasemaga, oh, hawa wahubiri wanakujaga hapa wanatuambia, wanasema sijui nini. Hebu niwaambie ni kanisa, kuna wengine watumwa wa kwa Mungu, kuna wengine wanakuaga wanepewa sauti wapelekee watu. Somebody say amina. Kwa hivyo hii ujumbe wa siku ya leo nilisema ya kwamba ni ujumbe wa sauti ya Bwana kwa sababu ya nchi na mfalume wake, ya kwamba kunahitajika maombi mengi sana kwa sababu ya Bwana. Natamuka kama nabii wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kama tutaingia tuombee nchi yetu, hii njaa ambayo inasemekana inakuja, Mungu ataidivert, ataiondoa nchini. Lakini kanisa tusikae tugojee mpaka ivike, na kuombea Mungu zaidi, na ili tupate kuona jinsi Mungu anavyoenda kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Niingie upande wa serikali nikimalizia. Serikali please, fanyieni wananchi kazi. Mnekuwa mkisikia, na ninasikia sauti ya Bwana, nilisikia ikiniambia kwamba serikali ni kama Mungu anakuja kuifanya isavo 2027. Na nikaambiwa na Bwana hatabakisha hii serikali, kutabakia mapaki machache sana, lakini namba kubwa Mungu atapigana 2027 kwa njia kubwa. Na najua wapendwa, kuna nafasi tunaweza kuendelea kuomba, tunaweza kuendelea kuamini Mungu kwa sababu ya nchi yetu kanisa, na uone ya kwamba hii mambo inayoendelea haitakuwa na uweza wowote wa kututesa Church of God. Nilikuambia that verse, nimeona jambo lisilo la kawaida ya kwamba opposition wakipingwa kufanya siasa zao 2027 na 2026. Nadhani mliweza kuona na mkaona lile linatendeka juzi, karibu ule brother wa opposition auawe. Mpendwa, nchi inahitaji maombi. Mimi siondoki hapo. Nchi inahitaji maombi. Mkutano unataka tuufanye Church of God, naomba tusaidiane, tusimame kwa maombi, wa mdogo wa mkubwa, tuombee nchi yetu, na niko na imani Mungu ataiponya nchi yetu kwa njia kubwa zaidi. Wale watu wako pale nje ya Kenya, najua na niangaliaga sana, maana naona vitu zangu ziko 28%, 30%. Hebu niwaambie hivi, hata nyinyi mkiwa hiyo nchi za nje pale, na waomba vile vile, kumbuka nchi yako, nena maneno inayeandamana na Mungu alete amani Kenya, kwa maana Kenya inahitaji amani. Nadhani next week nitakuja na bendera ya Kenya, na ili tukiendelea kuomba tupate kuendelea kuiombea nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Hata mahubiri yangu nikihubiri hapa, ningetaka bendera, ninaambia watu wangu wa studio wasimamishe bendera pale kando, na ambaye ninasema ombea Kenya, maana ningetaka tuombee Kenya kanisa.
Sijui ni kwa nini nakuja na mioto hii baada ya kutoka maombi ya Januari. Ni kwa sababu Mungu nilipokuwa kwa maombi aliniambia kwamba ataiponya nchi ya Kenya na atalete baraka nyingi Kenya, lakini iombewe. Nataka unizike vizuri. Ati atalete baraka nyingi Kenya na ataiponya Kenya sana, lakini Kenya iombewe. Kwa hivyo ni wakati wa kuiombea nchi yetu na ni wakati wa kuikomboa nchi yetu. Nikisema hivi ya kwamba President itisha maombi na pia viongozi wa kanisa tutaitisha maombi, tuombee nchi yetu, tuikomboe kwa mikono ya maadui, na ili Mungu aibariki nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Na ndio nikakwambia leo, sauti ya Kenya ni moja tu. Kenya inahitaji maombi, na tusikane wote tuombee nchi yetu, ni kwa sababu inahitaji maombi mengi katika jina la Yesu Kristo. Number one, ripoti hii ni ripoti ya Ruto President na kanisa, ya kwamba Mungu anasema wote waingie kanisani watubu mbele za Bwana. Mabaya ambaye inaonekana nchi ya Kenya ni kwa sababu kuna damu imemwagika isiyo na hatia katika nchini. Number two, makanisa ya Kenya, Bwana kaniambia niseme kwao ya kwamba watubu sana na waombe zaidi. Naomba Mungu awasaidie na isije ikawa hii hukumu ya njaa inakuja, isiwe ni sisi wahubiri. Mungu atusaidie. Number 3, nikaona opposition na serikali wakipingana sana mpaka kutoana vita na kukatana. Bwana akanieleza niseme hivi, tuombe zaidi kwa sababu ya jambo hili iliyo katika nchi yetu. Number 4, nikauona ukame wa kukosa mvua 2026 mwaka uliopita. Na number 2, nikaambia kanisa ninaiona sehemu moja ikinyesha mvua na sehemu ingine ikikosa mvua. Nikasema na church tupate kuiombea jambo hili mbele za Bwana. Number 5, nikasema hivi, kuna huyu ambaye anekuwa akipingwa sana ambaye ni Gachagua. Nikasema hivi, kila roho inasimama against katika injini ya kila vita kila wakati. Nikasikia Bwana akiniambia tuombee jambo hilo kwa sababu ya nchi yetu, na niko na imani tukiomba church, tukifungua nchi yetu itakuwa nchi ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana apate kukubariki sana na kukutendea makubwa. Ombi langu ni kwamba, amba unabii wangu ni kwamba Mungu anayeamuka anatupatia kazi ya kuiombea nchi yetu, na ndio Isaia ikatuambia, enyi wenye kumkumbuza Bwana msiwe na kimya mpaka nitakapotenda haki katika nchi yangu. Niko na imani tutasikana na wewe, tuombee nchi yetu na tuondoe kila spirit inajiinua kinyume katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekataa kila aina yote ya roho ya ukame inajiinua katika nchi ya Kenya in the name of Jesus. Nikitubu makosa yote na dhambi zote, my Father, zinaweza sababisha mabaya katika nchi katika jina la Yesu Kristo. Watuambia tukatubu tukaombe, nawe utatusikia na kuponya. Ponya sasa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa Mungu, na kuomba ukawaponye, ukawafungue na ukawatendee makubwa. Ni kwa maana Yesu atoza na hakuna mwingine kama wewe. Asante my Father, asante Mungu, kwa maana Mungu atenda waenda kuonekana. In Jesus name. Na Salom, Mungu akubariki in Jesus name. Amen.